Leo ninazungumza na wanawake tu, tafadhali kama ni mwanaume scroll. Hili darasa halikuhusu kabisa. Nenda katazame video zingine huko, kwa sababu hapa ninatoa siri kwa wanawake, siri ambayo itaweza kuwasaidia hasa wale wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la mvuto. Kama wewe ni mwanamke, mvuto kwako umekuwa changamoto, basi leo nakwenda kukupa njia rahisi ambayo itakufanya wewe uweze kuwa na mvuto wa hali ya juu. Na kama hujaolewa basi uolewe. Kama mpenzi wako hakupendi basi atakupenda, na kama umeachwa basi huyo mpenzi wako atakurudia. Kama ndoa yako inasumbua, basi kwa namna moja ama nyingine ndoa yako itakaa vizuri na itakaa salama kabisa. Yaani hata kama ulikuwa unachukiwa, unapokwenda katika mihangaiko yako, basi utaanza kupendwa mpaka wewe mwenyewe utashangaa, mpaka wewe mwenyewe utachanganyikiwa kabisa. Nimetumia sauti ambayo ni sauti ya taratibu sana ili muweze kunielewa, kwa sababu silaha kubwa kwa mwanamke ni utulivu. Mwanamke ukiwa mtulivu, basi kila kitu kinakuja kwako. Kwanza kabisa, kabla sijaeleza dawa yenyewe husika, nataka nitoe ushauri kidogo kuhusiana na wanawake, hasa wale ambao wanakuwa wananisumbua sana kuhusiana na hili tatizo. Mimi ni mzuri, wengine hadi wananitumia picha zao, niangalie grandma, mimi ni mzuri, ona kabisa, lakini ona sipati mwanaume, au nikipata mwanaume nakimbiwa, sijui nachukiwa kila ninakokwenda, nikifungua biashara yangu haifanyi kazi, sijui nini, mambo kibao. Sasa nataka nitoe ushauri. Kwanza kabisa, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kama mwanamke. Kitu cha kwanza kabisa, inatakiwa uwe na stara kwenye kinywa chako. Yaani unapokwenda mazingira yoyote ama maeneo yoyote yale, kuwa msikilizaji kuliko mwongeaji. Hiyo ni mbinu namba moja. Mbinu namba mbili, jitahidi kuvaa mavazi ambayo yanakuwakilisha wewe kama mwanamke. Sijamaanisha kwamba uvae nguo ambazo labda zitakuwa kubwa, sijui ni, hapana. Unaweza kuvaa mavazi ambayo yanamwakilisha mwanamke na yakawa sex kabisa. Yani kama ni gauni ama shati na sketi, kama ni suruali basi iwe ya muundo wa kike. Sasa usije ukawa unavaa nguo ambazo hazieleweki, sijui zimebana, sijui umevaa tight, sijui umevaa, alafu unakwenda sehemu ambayo unahudumia watu ambao wanazi, lazima watakuchukulia mtu wa tofauti, na pia utajitafsiri tofauti. Wale watu ambao wanakuwa katika ile mazingira wanakuwa wanaelewa namna nyingine. Pengine wewe uko katika biashara, kwa sababu ndiyo tamaduni yetu. Kuna mavazi ambayo mtu akivaa tunajua huyu mtu anatangaza biashara, ama huyu mtu ni kibaka, ama huyu mtu ni malaya, ama huyu mtu hajielewi. Yani inakuwa hivyo, na kweli unaweza ukapata watu wengi sana, lakini kama ni wanaume wakakutumia wakakuacha. Ama hata watu wanapokuja kwenye biashara yako, utataja biashara, utataja bei, hawatakuwa serious na wewe kulingana na muonekano wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo jitahidi kuwa na muonekano mzuri. Kitu kingine, zingatia ngozi yako, jinsi ambavyo unaiweka ngozi yako. Hakikisha ngozi yako inakuwa ya asili, lakini ni ngozi ambayo inakuwa ya rangi moja. Jitahidi hivyo, usiwe na ile hali ya kujichubua mara papa blue, mara papa pinki. Kama ni hivyo, inatakiwa ujitahidi sana kutafuta wataalamu wa ngozi wasawazishe ngozi yako. Tabasamu kwa mtoto wa kike ni silaha tosha. Hakikisha lips zako kila wakati zinakuwa na mafuta, yani haziwi kavu. Hiyo ni silaha. Lakini pia angalia nywele zako ambazo umeziweka kwenye kichwa chako. Usipende kuweka nywele ambazo zitakutafsiri wewe tofauti. Kama ni kunyoa, nyoa minyoo ambayo itakuwa ni ya stara. Kama ni nywele, basi suka nywele zenye heshima, zenye utulivu kulingana na mazingira ambayo, ama kifupi, vaa kulingana na mazingira, ama jiweke kulingana na mazingira husika. Na pia wakati mwingine hata ukikuta sehemu watu wamekaa wanajadiliana vitu mbalimbali, usianze kuingilia pasipo kujua wameanzia wapi, wamemalizia wapi. Ni vema ukatulia na ukawa mpenzi msikilizaji mzuri. Pia miondoko wakati wa kutembea, tembea taratibu, lakini kwa kurusha miguu, sio kwa kujibana miguu yako. Yani jiachie kuanzia mikono, miguu yako, Tembea kwa mwendo wa taratibu, lakini kwa mwendo wa twiga. Kwa maana nyingine, tembea hivyo taratibu, lakini usitembee umebana mikono, umebana miguu, unakuwa kama vile hujiamini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Angalia pochi zako unazobeba pia, beba pochi ambazo ni nzuri. Viatu vyako, angalia viatu unavyovaa viwe viatu vizuri, usivae ndala, usivae tunasema kuna yani sijui hizo yeboyebo, hapana, inategemeana na mazingira. Vaa kulingana na mazingira husika, yani uwe vizuri. Kitu kingine, zingatia watu ambao unawataka kwenye maisha yako. Kama kuna watu fulani unahitaji kwenye maisha yako, basi jitahidi sana kutembelea hayo mazingira kadri unavyoweza wewe. Wengi wamekuwa wakilalamika, mimi napata watu wale wale, mimi napata watu wale wale, mimi nataka watu wa design, mimi nataka watu wa makabila haya, mimi nataka hivi, lakini siwapati. Kila wakati napata watu wale wale. Jitahidi kutoka kwenda katika hayo mazingira ambayo wewe unataka. Kitu kingine, jali afya yako. Jali sana afya yako kuliko wewe ambavyo unajitambua. Jitahidi kabisa kunywa maji mengi. Kitu kingine, pata muda wa kupumzika sana. Jitahidi kupata muda wa kupumzika na jitahidi kuwekeza sana kwenye masuala ya urembo. Urembo sio kwa wanawake binafsi tu. Mwanamke yote yule inatakiwa ujifunze masuala ya urembo, masuala ya makeup, masuala ya skin care, kutunza ngozi, masuala hivyo. Basi ukizingatia hivyo vitu, kuna namna fulani utaanza kujiona wewe ni wa tofauti, na pia kujipenda, kupata muda wa kutafakari mwenyewe, kupata muda wa mapumziko, utaanza na vile vitu unavyovipenda pia penda kujipa mwenyewe. Sio kila kitu lazima John akununulie ama mtu mwingine akufanyie. Utaanza kuona furaha, utaanza kuona amani sana kwenye maisha yako. Sasa baada ya kusema vitu vyote hivyo nilivyozungumza, nakwenda kuelekeza kitu rahisi ambacho kitaweza kukusaidia wewe. Nenda sehemu yoyote ambako kuna majani ya maboga. Tena jitahidi upate majani ya maboga ambayo yanazaa maboga yenyewe. Ukifika hapo, tafuta maua hayo ambayo unayaona. Wewe chuma tu maua ambayo utaona yanakufaa, ila iwe asubuhi wakati jua linachomoza. Fika hapo hata na nafaka zako, mwaga kiasi kidogo, omba kile unachotaka, chuma hayo maua yako. Ukishayapata utayatwanga. Ukishatwanga utayaanika, baadaye utakuja kuyapikicha, utapata unga kama ule pale unauona kwenye bakuli. Ule unga unaoona kwenye bakuli utachota kiasi kidogo, iwe siku ya Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 hapo katikati. Utachota kiasi kidogo, utadumbukiza ndani ya mafuta ya nazi ama mafuta ya mzaituni, utatikisa vizuri, utanuia unavyotaka, utapumzia pumzi yako mara 7 ndani ya hayo mafuta, utaweka chini ya uvungu wa kitanda chako kwa siku 48. Baada ya hapo utaanza kuyapaka kama manukato kila unapokwenda, paka sehemu zinazoonekana, kila unapokwenda kwenye mambo yako ama kila unapokwenda kwenye shughuli zako. Utaona kuanzia hapo utaona maajabu makubwa sana, ama utaona baraka kubwa sana zinakufuata, mambo yako utaanza kuyaona yanafunguka. Lakini nakukumbusha, kama hujajiosha mwili wako, kwa sababu ni mvuto, kwa hiyo hakikisha huna nox. Kama unajiona kabisa una mabalaa mengi kwenye maisha yako, jitahidi kutafuta chumvi ya mawe, ogea hata siku 7 ndipo uanze kutumia huu mvuto wako. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwa elini.